Video hii ya Diamond Platnumz na Zuchu imewapendeza watu wengi sana, licha ya mambo mengi sana kutokea hapa kati na wengine kudai kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni moja kati ya kapo ambazo kila baada ya wiki mbili ama kila baada ya mwezi ni lazima wakorofishane, lakini bado wanaendelea kusonga, bado wanaendelea eba na kulidumisha penzi lao kwa namna moja ama nyingine. Lakini wapo baadhi ya watu ambao ati wamejishuhudia ama wameshuhudia wenyewe kwamba penzi la Diamond Platnumz na Zuchu ama kapo ya Diamond Platnumz na Zuchu ni moja kati ya kapo bora ambayo watu wengi sana wakiitazama licha ya kuvutiwa nayo, lakini kuna vitu ambavyo wanajifunza kutoka kwao. Unajua kuna kitu kizuri kama watu wakikutazama kuna kitu ambacho wanagain, yani watu wakikutazama kuna kitu ambacho wanajifunza kutoka kwako. Sasa ndio haya mahusiano ama hii kapo ya Diamond Platnumz na Zuchu mahala ilipofikia sasa hivi. Na ukiona kapo inapendeza watu wengi sana na wengi wanajifunza, basi jua kwamba ni kapo ambayo inapendwa lakini pia na kuombewa. Licha ya mambo mengi sana kutokea, of course binti Zuchu bado anazidi kupongezwa na mashabiki wake na watu wengine wakubwa kwa wadogo kwa namna ambavyo amekuwa akiyapuuza maneno mengi sana ya watu. Lakini pia hata Diamond Platnumz this time anapongezwa kwa kuonyesha utulivu wa hali ya juu licha ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Kweli kabisa Diamond Platnumz anamuudhi Zuchu kutokana na kwamba vile anavyofanya majukwani bana, kujiachia na wanawake wengine ilhali ana mwanamke nyumbani, mara huku na baby mama wake, mara nini, lakini ni mambo ambayo ni ya kawaida tu ambayo yanatokea suddenly, yani yanatokea tu kwa wakati mfupi tu kutokana na kazi zake za kimuziki, lakini si kwamba yupo hivyo ama yupo hivyo kama zamani, kwa sababu watu wengi sana wanasema kwamba Diamond Platnumz amebadilika sana kwa sasa. Ukijaribu kutazama zamani, kweli kabisa alikuwa anachepuka kinje nje, wala haoni haya, yani kwamba huku Zari yuko ndani lakini huku tena yuko na Hamisa, ni vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana. Lakini sasa hivi Diamond Platnumz ameonyesha ile hali ya kumheshimu sana Zuchu. Ina maana hata kama jambo likitokea basi linakuwa limetokea akiwa kwenye show ama akiwa amesafiri, muda mwingine anashindwa kujizuia namna ambavyo wale mashabiki wanakuwa wanampapatikia, kama ile video fulani hivi kipindi kile ameenda Italy, kitu kama hiko, wale wanawake walivyokuwa wanamkiss, ni ile vibe tu la kuwa excited kumuona Diamond Platnumz kwa wakati huo, na ambapo imekuwa ni shauku yao kumuona, kwa walivyomuona akamkiss wakatamani wapige naye picha, kiasi kwamba hata Diamond mwenyewe aliishiwa puzo na hii jamani, namna gani vipi? Kwa watu wengi sana walimtagi Zuchu kuona kwamba Zuchu angekasirika kama ni vipi. Ni kweli ni vitu ambavyo vinakasirisha kweli kweli, lakini ukijaribu kutazama muda mwingine unaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo vinatokea kutokana na shughuli ama kazi za Diamond Platnumz, huku wengine wakisema mbona hata Zuchu anafanya kazi hizo hizo, lakini hatujawahi kuona wanaume wakimpapatikia majukwani huko wakitaka kupiga naye picha, mara wakimkisi. Hajawahi kumvunjia heshima yoyote Diamond Platnumz. Lakini kutokana na hii video clip ambayo imeonekana, yes, imeonekana sasa hivi watu wengi sana kwenye comment wamezidi kuiombea hii couple bana iendelee mbele. Na nikwambie tu kwamba hawa watu ikifikia stage wakafunga ndoa na wakadumu, basi kuna jambo ambalo watu wengi sana watajifunza kutoka kwao, kwa sababu wengi wanaamini kwamba watakuja tu kuachana hata kama ndoa ikifungwa, wanaamini kwamba watakuja tu kuachana kwa sababu ya tabia za Diamond Platnumz ama tabia ya Diamond, huku wengine wakimwambia Zuchu, we kweli ni king'ang'a, umeupiga mwingi, uolewe tu na Diamond Platnumz. Unaona, kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mengi na wengi sana wamekuwa wakipata vya kujifunza kutoka kwenye hii couple. Wanajifunza kutoka kwa Zuchu namna ambavyo alivyokuwa mvumilivu, lakini pia wanajifunza kutoka kwa Diamond Platnumz ukubwa wake na namna ambavyo amemchagua Zuchu kuwa mwanamke wake wa pekee, akiachana na wote ambao bana wana mionekano ya tofauti ama mizuri zaidi ya Zuchu. Unafahamu eh? Yani kwa maana ya kwamba watu wengi sana wanamponda Zuchu kutoka muonekano wake, kuanzia kwenye kifua, makalio na kadhalika. Yuko kawaida sana ukikompare na Diamond Platnumz, pesa alizokuwa nazo afu kuwa na mwanamke kama huyo. Naelewa vile ambavyo watu wanazungumza, lakini Diamond, watu wanasema kuna vitu nyinyi mnatakiwa mjifunze kutoka kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya jinsi alivyo, alafu bado amekubali kuwa na Zuchu wake akiachana na hao wote ambao huko nje wanajirekebisha, wanafanya hiki wanafanya hiki ili tu kuonekana wazuri na wenye mvuto. Sasa wengi sana wamecomment kwenye hii video, lakini pia kuna namna fulani hivi Zuchu nguo aliyoivaa kwa ndani hivi kuna kanguo kingine kanaonekana, sasa hawaelewi kama hiyo ni Pampers ama ni kitu gani. Kwa wengi sana wamekuja pia na hizo comments za namna hiyo, lakini jaribu kupitisha kwenye comment.
Hapa kuna ameandika Zuchu kama kavaa Pampers kutokana na namna ambavyo amevaa. Lakini huyu mwingine amecomment akasema kama Diamond na hela zake zote zile karizika na Zuchu na sio wakubwa wa makalio, mimi ni nani nihangaike na wakubwa wa makalio? Akacheka sana. Ndio kile ambacho nimetoka kukizungumza, kwa maana ya kwamba kama Diamond na ukubwa wake na pesa zake zote karizika na Zuchu wake ambaye yupo kawaida sana yani, na wengi sana wanausifia muonekano wa Zuchu kuwa natural, ni mtu ambaye anajikubali, hana mambo mengi wala nini, kuanzia kwenye ngozi yake, sura yake na nini na nini, yani si mtu wa mambo mengi kivile, kucha zake hujai kumuona akibandika na vipi, yani si mtu wa mambo hayo kabisa. Lakini Diamond Platnumz amerizika naye hivyo jinsi alivyo Zuchu. Yeye ni nani mpaka akimbilie kwa watu wengine ambao bwana wana makalio ama wana mionekano hiyo, unaona. Mwingine alicomment hapa akasema these two can kill someone, yani kwamba hawa wawili alo wanaweza kumuua mtu, kwa maana kwamba wako fire ama wanapendeza wakiwa pamoja. Mwingine amecomment hapa akauliza amevaa nini hiyo nyeupe ndani imekaa kama Pampers, huyu ni Zuchu sasa. Mwingine alicomment hapa akasema muiteni aliyemtukana mmewe kisa Chibu. Anasema sasa hebu muiteni Zari bana aliyemtukana mume wake Shakibu kisa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz mwenyewe yupo huku anazidi kurindima ama kujivinjari na bibie Zuchu. Mwingine kaandika hapa beautiful couple, lakini mwingine akasema Tanasha naye ilimponza mistari kama hii, wanaona gere nawe hautishwi na tumbili. Haya, kila la kheri. Hapo kuna wimbo ambao ana wimbo ule wa nani ambao watu wengi sana wamefananishwa na tumbili kwamba hawatishwi na kelele za tumbili, yao wanaendelea penzi lao, yani labda kuachanisha ni Mwenyezi, lakini sio watu. Kwa hiyo huyu ametoa mfano pia hata kwa Tanasha pia alishawahi kuimba wimbo na Diamond Platnumz ambao unaona gere, lakini sasa hivi kiko wapi? Mwingine amecomment hapa akasema Zuchu anaweza vaa vizuri kabisa, ila kuna sehemu lazima aharibu. Sasa huko pembeni ni nepi ama ni nini? Mwingine amecomment akasema ila Mondi kashikwa na huyu mtoto aisee, safi. Zuchu jamani, sijui anampa nini Diamond Platnumz. Lakini huyu anasema kwamba mwingine akasema Zuchu kavaa Pampers, watu wengi sana wanauliza hivyo. Lakini mwingine alicomment hapa akasema Zari ana moyo, anatema bigijiko karanga za kuonjeshwa, take it and enjoy yourself. Unaona, ameandika hivi kwamba Zari ana moyo sana, yani kwamba anatema bigiji, yani anamtema mume wake, anaachana na mume wake kisa Diamond Platnumz, ambaye Diamond mwenyewe sasa ndiye amefananishwa na karanga za kuonjeshwa. Yani kwamba karanga tu za kuonjeshwa, wewe ndio unatema bigiji nzima, unamwacha mwenzako kisa Diamond ambaye unajua kabisa kwamba si mtu wako. Lakini mwingine huko amecomment akasema it is the way Diamond is cooperating. Mwingine alicomment hapa akasema Zuchu mganga wake ni noma. Zuchu mganga wake ni noma kweli kweli. Mwingine amesema mtupumzishe jamani, mayatima tunateseka, acheni tufunge kwanza hesabu ya mwaka, maana ndio unaisha kinyonge sana. Wanasema nawapenda sana sana sana. Huyu anasema kwamba hao waganga wa Zanzibar na mimi nawataka bana. Kwa hiyo kuna watu ambao hawaamini mpaka sasa hivi kinachomkalisha Diamond Platnumz kwa Zuchu ni mapenzi tu ya dhati. Wengi wanaamini kwamba huenda kuna vitu ambavyo Diamond Platnumz, amini Zuchu amemfanyia Diamond Platnumz, kama ni limbwata ama ni waganga nini, ndio maana Diamond ametulia kwa Zuchu. Ndio maana nimekuambia sasa hivi Diamond ni mtu ambaye ni wa tofauti na kipindi cha nyuma. Ndio maana wengi sana wanajiuliza kwamba ni kitu gani? Je, ni Zuchu ndo uvumilivu ndo tujifunze kutoka hapa, ama kuna kitu kingine cha ziada ama cha tofauti kwa Zuchu ambacho anampatia Diamond Platnumz? Wengi wanamtaka mganga wa Zuchu kwamba huko Zanzibar kuna vitu gani ambavyo mnavifanya vya ziada vya kumtuliza mwanaume kiasi hiki ama vya kumbadilisha, kutokana na wengi sana kuzifahamu tabia za Diamond Platnumz. Wanasema this couple yangu hii jamani. Kwa hiyo wengi wamependezwa na hii couple na wanazidi kuiombea, na kuna vitu ambavyo wanajifunza, kwa wengine wakiamini kwamba Diamond Platnumz alo ameingia miguu miwili kwa Zuchu, kuna namna Zuchu, kuna namna Zuchu chuchu, kuna namna. Hebu achilie comment yako juu ya hii couple, na unafikiri kuna namna hapa mganga wa Zuchu ama ni mapenzi tu ndo ambayo amemtuliza Diamond Platnumz kwa Zuchu? Kitu gani ambacho unajifunza zaidi ukitazama hii kapo? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni